Habari, karibu katika YouTube channel hii, na katika video ya leo naenda kushare na wewe jinsi ya kutengeneza page ya biashara ya Facebook. Kama ambavyo unaelewa kwamba ili uweze kuendesha tangazo lako la Facebook au Instagram, unatakiwa vile vile uwe na business page au page ya biashara ambayo ndo utaitumia kwenye kuendeshea matangazo yako, au kama unataka uwe na account ya biashara au uwe na page ya biashara ya Facebook, basi hii video ni kwa ajili yako, kwa sababu muda mfupi ujao unaenda kukuonyesha jinsi ya kutengeneza business page ya Facebook. Karibu sana. Kama ambavyo unaona hapa nipo kwenye account au ile page ya kawaida ya Facebook, ambapo sasa hii hapa ndio inayotumika kutengenezea business page au page ya biashara ya Facebook. Na ili utengeneze page yako ya biashara ya Facebook kutoka kwenye hii account yako ya kawaida ya Facebook, unakuja sehemu huku chini palipoandikwa pages. Ukija hapa kwenye Facebook, hapa kwenye more, utaona kuna, ukishuka chini kuna sehemu imeandikwa pages ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa ndo unatakiwa ubonyeze ili uendelee kutengeneza page yako ya Facebook. Baada ya hapo unakuja hapa palipoandikwa alama kujumlisha, ambapo pia kuna hii imeandikwa sasa create new page. Maana hapa sasa unatengeneza page mpya. Umeona? Kwa hiyo hapo utakubonyeza hapa palipoandikwa alama ya kujumlisha, alafu create new page. Unabonyeza, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utachagua jina la account yako au jina la business la page yako ya Facebook unataka iitweje. Unaweza ukaita jina lako wewe mwenyewe kama labda wewe hiyo inahusu wewe mwenyewe biashara, au unaweza ukaipa jina linalohusu biashara yako kama ni huduma yako, basi utaandika hapa jina, name required. Hapa ndo unatakiwa uandike jina la hiyo biashara yako ambayo sasa ndio litabeba jina la hii page yako. Kwa hiyo hapa kwa mfano kama mimi nasaidia wajasiriamali jinsi ya kutengeneza 500,000 mpaka milioni 1 kwa kufanya biashara ya e-commerce. Kwa hiyo kwenye hii page nataka nitengeneze kama inaonyesha kwamba jinsi ya kutengeneza 500,000 mpaka milioni 1 kupitia biashara ya e-commerce kwa kifupi, ambapo nitaandika 500,000 hapa, 500,000, 500,000 kwenda milioni 1. Nataka niite hivi, maana nikiita hivi naona itakuwa ndefu. Ngoja niite hivi, iwe hivi, iwe hivi, 500,000 mpaka milioni 1, 500,000 mpaka milioni 1, hivi au hivi, hivi itakaa vizuri, au ngoja nifanye hivi mpaka hivi, 500,000 mpaka milioni 1. Hii ndo page yangu ambayo nataka iitwe hivyo, 500,000 mpaka milioni 1 kwa Kiingereza hivyo. Baada ya hapo sasa unachagua ile biashara yako ipo kwenye kundi gani la biashara, maana kuna makundi mbalimbali ya biashara. Kwa hiyo hiyo page yako inatakiwa uchague hapa kwenye kategori yako ya biashara, ili manake uweze hii Facebook inakwambia okay, hiyo page ambayo unatengeneza itaenda kwenye kundi gani la biashara. Kama ni biashara ya kilimo utachagua kilimo hapa. Kama ni biashara labda ya kuelimisha watu, kama ni ya matangazo, kama ni ya marketing, kama ni ya mambo ya afya, kama ni mambo ya dawa, kama ni mambo ya tiba, hapo ndipo unachagua kundi la hiyo biashara yako, kwamba hiyo page yako ni ya biashara na hiyo biashara yako ipo kwenye kundi gani la biashara kati ya hao ambao nimeyataja. Hapo mengi sana, ila mimi hapo kwa mfano nataka hii biashara yangu iwe mambo ya kuelimisha watu. Kwa mfano naweza nikaandika education. Unaona kama unavyoona hapa kuna real estate, umeona, ambapo ndo mambo ya tuseme mali zisizohamishika kama majumba na viwanja. Kuna sports events, kuna party entertainment services, kuna real estate developer, kuna women clothing, vipo vingi sana hapo. Kwa hiyo unatakiwa uchague kitu kimoja hapa. Umeona?
Chague education tuone. Kwa mfano kwenye education kuna education website. Je, kama wewe unahusika na biashara za kielimu ambapo labda pengine ni mambo ya course, labda unaweza kaweka education website, au kwa mfano kama wewe unafundisha watu ni consultant au ni mshauri, unaweza kuchagua education consultant. Kuna vitu vingi sana hapa ambavyo unaweza kuchagua kulingana na biashara yako uliopo, ila mimi nataka niandike, nichague digital creator, digital hii hapa digital creator. Au kama wewe ni social media agency uchagua hii hapa social media agency, au kama ni computer store unaweza ukachagua computer store. Kama wewe ni mambo ya kamera unaweza ukachagua camera store au computer repair service. Kwa hiyo hiyo page yako ambayo ni ya biashara pia utakuchagua aina yako ya biashara. Hapa ndipo tutachagua kwenye hii category. Sasa mimi nataka nichague hii hapa digital creator. Baada ya hapo unatakiwa uchague uweke nani ile bio. Bio manake ni yani watu wakija kwenye website, kwenye page yako wajue kwa haraka haraka kwamba wanapata kitu gani au wewe unahusika na nini. Hii inawarahisishia watu either kukufollow au kulike kama vile ambavyo umeandika hapa vinaendana ambavyo wanataka wao. Kwa hiyo hii ni bio. Nadhani inaeleweka kwamba unaweka kwa kifupi kabisa wewe unasaidia kina nani, au hiyo biashara ni ya kina nani, au hiyo biashara yako inahusu nani. Kwenye hiyo kwamba wewe hiyo page yako ni biashara na hiyo biashara yako inasaidia kina nani, au inahusu nini, au ni ya kuwasaidia watu gani, au kuwafanyia kitu gani. Kwa mfano kama kwa mimi naweza kusema kwamba nawasaidia watu kutengeneza 500,000 mpaka milioni moja kwa kufanya biashara e-commerce, kwa kufanya au kupitia biashara e-commerce, kupitia biashara ya e-commerce. Basi kwa hiyo hii hapa ndio bio yangu. Kwa mtu anapokuwa anapitia Facebook pale au akiona tangazo langu, basi akitaka kuona tunahusika na nini, I'm sorry, ataingia hapo, atabonyeza kwenye nani. Kwa hiyo kama unaona hapo kwamba hii page yangu itakuwa ni ya biashara ya kuelimisha watu, na mtu anatakiwa akija hapa aone kwamba nasaidiaje watu. Ndio hapo sasa kwamba hii page yangu ni ya biashara ambayo inawasaidia watu kutengeneza 500,000 mpaka milioni 1 kwa kufanya biashara ya e-commerce. Kwa hiyo hapa ni hatua ya kwanza unakuwa umekamilisha. Baada ya hapo utabidi uje hapa palipoandikwa create, maanake umeshajaza jina lako la page yako ya biashara, umeshaandika inahusika na nini. Digital creator maanake ni mtu ambaye anatengeneza vitu mbalimbali kama vitabu au course au anaelimisha ujuzi mbalimbali. Na hapa ni bio yangu kwamba kwa kifupi, yani mimi nahusika na nini. Baada hapo unabonyeza hapo kwenye create. Ukishabonyeza create, basi page yako inatengenezwa. Kinachobaki tu imebakia ni kuongeza ongezea vitu kadhaa ili manake kuboresha ile page yako. Kwa mfano kama ambapo unaona hapa kuna sehemu unatakiwa uweke website, kuna sehemu unatakiwa uweke namba yako ya simu, alafu kishuka huku chini kuna sehemu ambapo unatakiwa uweke location yako, labda wewe unapatikana mkoa gani, unaweka hapo. Lakini pia kuna address yako, labda unapatikana wilaya gani au mkoa gani, vyote viko hapa, wilaya, mkoa au jiji gani, unaweka hapo. Hizi ni taarifa binafsi manake ambazo mtu akitembelea ile page yako ataona kwamba okay, huyu mtu au hii page ni ya mtu ambaye ni ya wafanya biashara au ni ya mtu ambaye kutoka sehemu fulani, lakini ana Toka katika jiji gani, lakini anapatikana wapi na address yake labda pia box labda wapi wapi. Hapa maana ndio unajaza kila kitu. Hizi ni taarifa binafsi ambazo nitakuziweke, lakini hapa sitoweka. Kuna zip code vile vile. Umeona? Kwa hiyo hizo ni taarifa binafsi ambazo unatakiwa uziweke hapo kuhusu biashara yako. Baada ya hapo unaenda hapa ambapo umeandika next, maana yake kusogea mbele. Unaenda hatua ya tatu sasa, ambapo hatua ya tatu unaweka ile profile picha yako ambayo itakuwa yani ile picha ambayo itakuwepo pale kwenye page yako. Kwa mtu akiona ataona kama ni wewe mwenyewe, unaweza kuweka wewe mwenyewe, kama ni bidhaa yako unaweza kuweka profile ya bidhaa yako, au kama una logo vile vile unaweza kuweka profile ya logo yako. Kwa hiyo unabonyeza tu hapo. Ukibonyeza hapo itakupeleka kwenye ile kompyuta yako ili maana uchague kitu cha kuweka. Sasa hapa naweza nikaweka labda picha yangu hapa kwenye profile ili uone inaendaje. Nasubiria hapo ina load. Kwa hiyo kwenye profile maana ni unaweza kuweka picha yako, unaweza kuweka picha ya bidhaa au unaweza kuweka logo. Baada ya hapo kama unavyoona hapa imetokea hapo kwenye profile yangu. Kingine kinachobaki ni cover. Cover maana yake ni ile ambayo inakaa nyuma ya ile profile yako ambayo itakaa huku kwa nyuma, ndio inaitwa nini? Inaitwa cover, inaitwa cover photo. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utaweka cover photo. Na cover photo maana yake utaweka cover ambayo maana yake inazungumzia kwa undani zaidi kuhusu ile biashara yako au kuhusu bidhaa yako au kuhusu wewe mwenyewe, ambapo kuna vitu vingi sana. Unaweza ukaweka mpaka namba zako au mawasiliano yako, unaweza ukaweka website yako, unaweza ukaweka vile vile mpaka package, labda kama una offer unaweza ukaweka offer zako pale kwenye hii cover photo. Kwa hiyo mimi nimetengeneza hii hapa. Ukibonyeza hapo maana itakuja kwenye kompyuta ambapo unaichagua ile cover photo ambayo nimetengeneza kwa ajili ya hii page. Umeona? Kwa hiyo itajitokeza hapo. Hii hapa inaelezea kwa undani zaidi kidogo kuhusu kama ambavyo unaona hapa, mtu akija kwenye hii page yangu ambayo natengeneza sasa hivi ataona kabisa kwamba nimeelezea kwa ndani zaidi ili aelewe kwamba okay, huyu mtu ambacho anakizungumzia, au kama kwenye posti zangu au kwenye matangazo yangu au kwenye video zangu, akija hapa kwenye cover photo yangu ataona kinaendana kabisa na kile ambacho nakifundisha au nakizungumzia au na posti kwenye page hii hapa. Ataona kwamba jinsi ya kutengeneza milioni 500,000 mpaka milioni 1 au hadi milioni 1 kila mwezi kwa kufanya biashara e-commerce. Kwa ataona kwamba amesoma hapa, amesoma na hapa, lakini vile vile kwenye page zangu, kwenye matangazo yangu, kwenye video ambazo nitaweka pale zitakuwa zinahusu hiki kitu. Kwa hiyo anajua kwamba okay, yupo sehemu sahihi kweli. Sio posti zinahusu kitu hiki hapa au video zinahusu kitu hiki hapa. Akija kwenye page yako hapa anaona vitu vingine, au matangazo yako yanahusu vitu vingine, lakini page yako pia inahusu vitu vingine. Hiyo sio professional. Professional inatakiwa page yako izungumzie kitu husika ambacho wewe ndio umekielezea kwenye page yako, pia kwenye matangazo yako, kwenye video zako ambazo utaziweka hapo, kwenye post zote ambazo utaweka hapo. Kama utakuwa unaenda live unazungumzia kile kile. Kwa hiyo watu mwisho wa siku watakuwa wanakufollow wenyewe au watakuwa wanaambia okay, kama unataka kitu fulani nenda kwenye page fulani. Hii ndio maana ya kuwa mtaalamu au kufanya vitu kitaalamu, kwamba lazima kila kitu kiwe topic moja ambayo unaizungumzia hiyo hiyo pote pote, ili manake watu wajue kwamba wewe unahusika na nini au hii page inahusika na nini. Kwa baada hapo na baada ya kuweka hii profile picture na hii cover photo, hii profile picture na hii cover photo, unaenda hapo kwenye next, ambapo maana unasogea mbele zaidi. Baada ya kusogea mbele hapa, itafungua tena vitu vingine ambavyo unaweza ukavijaza au utaendelea kuvijaza ili manake uweze vitu vingine sio vya lazima. Kwa mfano kama hapa wamesema uconnect WhatsApp. Sasa kuconnect WhatsApp kwenye page yako ya Facebook sio lazima, au sio lazima ufanye hapo hapo. Unaweza ukaweka hata siku nyingine, au unaweza ukafanyaje ukaacha kwanza kwa muda, kama labda hutaki kutumia Facebook, hutaki kutumia WhatsApp kama njia ya watu kuja kwako kwa kupata huduma yako, unaweza kutumia njia zingine kama za website au za kukupigia simu. Kwa hiyo hii hapa naweza ikafuata baadaye, kwa sasa siwezi kufanya kwa sababu sio lazima. Kwa hiyo naiacha na skip, inaenda sehemu nyingine. Baada ya hapo sasa hapa inakwambia ulike au ualike watu kadhaa Ili wajue kama umetengeneza page, kama wataweza kulike waje kulike, au kama watakuja kufollow waje kufollow. Hii hapa unatakiwa ifanye kwa sababu Facebook wanataka waone kama kweli wewe una create hiki kitu ni mtu, sio robot. Maana ukiskip hizi stage zingine inaweza cost baadaye, kwa sababu wanaweza wakasema kwamba labda pengine huyu sio mtu ambaye anatengeneza hii page, ni labda ni marobot huko, wakaifunga au wasikubalie. Kwa hiyo hapa naweza nikabonyeza na waalika watu kadhaa, hata mmoja au wawili tu inatosha, imradi tu kwamba nimefuata hatua na Facebook wanajua kumbe okay, huyu ni mtu halali ambaye anafanyaje, anatengeneza hii page, kwa sababu kwa mfano kama hapo naweza nikaalika tu kama wawili tu inatosha. Baada hapo naendelea kutuma hapo, na ikishaisha hapo naendelea tena mbele hapo kwenye next hatua nyingine. Baada hapo sasa na nimeshamaliza, naandika kwenye done sasa. Done. Tayari. Maana sasa hii ndio hatua ya mwisho kutengeneza page yako ya Facebook. Kwa hiyo baada hapo inakuwa imekamilika. Baada ya hapo account yetu inakuwa imekamilika ya au page yetu ya Facebook inakuwa imekamilika. Vitu vingine vimebakia tu ni vya ziada. Kwa mfano wanashauri, unaona kwa mfano kama hapa hii ndo hali au status ya page kwamba haijakamilika vizuri sababu kuna vitu vingi sijaweka. Sijaweka website, sijaweka location, sijaweka city, sijaweka address, sijaweka sija connect WhatsApp. Kwa hiyo ukifuata vitu vyote ambavyo unashauri hapa ndipo unaweza kuandika labda page yako iko vizuri sana au ni excellent au ni good. Umeona, kulingana na kwamba umejaza taarifa zote ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye page. Na hapa kwenye nani itabidi niandike post ya kwanza ili maana pia hii pia inasaidia Facebook kujua kama huyu mtu anayetengeneza hii page ni mtu kweli, sio robot, kwa sababu unaweza kwa mfano watu wengi sana wanatengeneza tu page baada ya kuendesha matangazo, wanaweza wakaibani ile page yako ya Facebook kwa sababu inakuwa haina post yoyote au hujalike kitu chochote. Kwa hiyo hii hapa ni nzuri sana, unatakiwa upost angalau uposti au like vitu kadhaa au comment kwenye page kadhaa za watu wengine, ili mpaka wajue ile page yako ni ya mtu, kuna mtu ambaye yaani kwamba sio kwamba ni marobot. Manake Facebook wanafuatilia vitu kama hivyo kujua kwamba hawa wanaotengeneza hizi page zao au wanatumia bidhaa zao ni watu halali au tu ni marobot. Kwa hiyo wakigundua kwamba labda wewe sio mtu, anaweza kaifungia hiyo page. Kwa hiyo hapa naweka posti ili kuleta uhalali wa page yangu. Nawasaidia watu jinsi ya kutengeneza 500,000 mpaka 1,000,000 kwa kufanya biashara ya e-commerce, biashara ya e-commerce. Kwa hiyo baada ya hapo nakuwa nimemaliza. Naweza nikasema follow page hii, naweza nikafanya hivi, kwa hiyo hapa ninakuwa nimemaliza na post sasa. Baada hapo siweki button yoyote. Kwa hiyo hapa tayari nimemaliza page yangu ipo vizuri. Hii hapa inaitwa 500K mpaka 1M, ambapo ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa biashara e-commerce na nimeshatengeneza hela nyingi sana kupitia biashara e-commerce, zaidi ya hii milioni 1 kwa mwezi na tena ingiza. Kwa hiyo sasa hivi nataka niwe nafundisha kitu, kwa hiyo ndio maana natengeneza hii page ili niwe nafundisha watu jinsi ambavyo mtu yeyote anaweza kutengeneza milioni 1 akaingiza milioni 1 kwa kufanya biashara ya e-commerce. Kwa hiyo nadhani umeelewa, nadhani umefuatilia kila kitu. Subscribe hapo, usisahau hicho kitu, lakini vile vile ulike na kushare page nani video hii. Karibu tena katika video nyingine. Asante sana.